Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo, na hapa tunaangazia kwenye kile ambacho kimetokea siku nne ama kama sio tatu nyuma. Simba amefanya yake tarehe 10, lakini pia jana Young Africans wamemalizia kwa kufanya sherehe yao na kutesti mitambo. Niko na shabiki wa Simba, Mwarabu wa Simba, na hapa yeye anakwenda kutoa maoni yake kwenye kikosi ambacho amekiona dhidi ya kwenye klabu yake, lakini pia kwa watani zake Young Africans. Tuone tarehe 16 wanatoka. Mwarabu, kwema kaka?
Kwema kwema, mambo vipi?
Kumekucha kabisa, amani ipo.
Kama kawaida, alhamdulillah. Tunashukuru Mungu.
Bwana, jana tumeliona tamasha la Young Africans. Kwanza mpangilio wa matukio ulivyouona ukikompea na kwenu, unaona kama Yanga kuna sehemu wamewazidi kwenye kupangilia matukio kuanzia sherehe zilivyoanza mpaka utambulisho wa wachezaji mpaka mechi inamalizika?
Upangiliaji wa matukio Yanga kama walikuja wamepanic. Manake Mbosso Khan aliwapiga KO mbaya sana. Yaani unapigwa KO hata kiasi kwamba refa anashindwa kuhesabu. Ananyanyua mikono kwamba madokta ingieni muokoe maisha ya huyu jamaa.
Ndio kilichotokea kwa Yanga.
Jana walihangaika sana sana sana. Wanaingia na maua, wanaingia sijui na mapambio, yaani kila namna wamefanya, lakini yule jamaa aliteka hisia za watu. Mbosso
Kwa hiyo vurugu zote zilizoziona ni kwa sababu ya Mbosso.
Khan. Mbosso Khan aliwapanikisha. Walitaka watarudi vipi, watajibu vipi, lakini
Niliona na wenyewe wamezima taa ile. Wamezima kama ilivyofanyika mara ya kwanza kwa Simba.
ifikie mahali kama sijui ni BASATA au sijui wanaotoa vibali kuhusu haya matamasha wawape kipaumbele Yanga, wawe wanaanza, ili mwisho wa siku wasije kujipa kazi kubwa kubadilisha ratiba zao, setting zao zibadilike kwa sababu ya Simba.
Wao wanaanza,
Simba ndo baba wa haya matamasha kwenye nchi hii. Simba ana experience ya miaka 17, hawezi kuja kufeli, hawezi kuja kuangushwa kwa matukio kama haya. Leo hii umwambie Simba afanye, hawezi kurudia kila alichokifanya juzi.
Anabadilisha
Atabadilisha kila kitu. Umesikia? Wasanii wote wenye majina wawachukue wao wote. Simba anaweza kaja na kitu cha tofauti cha ajabu kabisa.
na ikafana Simba yeye.
Na ikafana na bana wewe kwenye Simba kwenye masuala haya.
Ndio.
Wana dunia yao.
Sawa, tuhame hapo tuzungumzie vikosi vyenyewe. Tulikiona sote kikosi cha Simba. Wengi walisema kwamba Fadlu Davids ameficha kodi. Kwenye kikosi cha Young Africans wenyewe jinsi kilivyocheza jana, unahisi kwamba Romain Folz na mwenyewe kuna kodi amezificha ama ile ndio Yanga ambayo tunatakiwa kuifahamu kwa msimu huu unaokwenda kuanza hivi karibuni?
Hizi mechi hizi mimi sijaiona Simba wala Yanga kwa ufupi. Bali nimeona mchezaji mmoja mmoja, huyu huyu. Kwa sababu sijaiona, sijaona mfumo, sijaona mbinu, sijaona, kwa sababu sio first 11.
Ila ile booster ya timu kama timu hujaiona.
Ile ni bonanza, kila mtu acheze. Laiti kama zingekuwa zinatangulia hizi mechi za preliminary za kufuzu hizi Champions League, tungepata majibu sahihi. Lakini kwa hizi mechi za Simba na Yanga, kila mtu alipewa muda aonyeshe kwenye bonanza lake kuna kitu gani cha kufanya.
Baada ya bonanza lenu alisika pia Hans Rafael akisema kwamba kwa Simba hii kama ikicheza hivi dhidi ya Yanga inakwenda kuteketea. Na kilichotokea jana na wenyewe,
Hans Rafael ni chawa. Watu wa design ile ili wale ili akaunti zao ziwe na hela mpaka waongelee vibaya kuhusu Simba Sports. Yaani hakuna namna ataiongelea vizuri Simba. Ni chawa, anatafuta kwenda mjini, anatafuta kiki. Sasa jana kaizungumzia nini kuhusu Yanga?
Jana akachambua mchezaji mmoja mmoja.
Lakini Simba hatuna kitu, tutaenda kupigwa nyingi.
Akasema mnakwenda kuteketea.
Haina shida, muda utaongea. Na yeye siku hiyo awepo ili tumpe kichwa. Tena mimi ndo nitampelekea kichwa ili akigonge.
Ndio.
Sawa? Mwambie kabisa aje, kama ni VIP A au VIP gani, mimi nitampelekea kichwa changu ili akigonge. Yeye kachachagua
Yeye si mchambuzi sasa, sio mwananchi.
Hata mchambuzi unasema tutateketea, tunateketezwa na nini? Hiyo mechi kaiona wapi? Au kashapiga ramli bibi yake kashampa matokeo?
Anazungumzia labda anafahamu ubora wa Yanga ndio maana.
Ubora wa Yanga kutoka kwenye kitu gani? Kwenye bonanza lile Yanga imecheza mechi ngapi?
Za wazi ni mbili.
Alivyocheza Rwanda na wale jamaa, si ndio yeye alimponda Balakonte akasema apewe muda. Tetesi za ndani zinasema wamefanya makosa kumkata Aucho, dirisha dogo anaweza ikapigwa change quota kwamba huyu akaenda huku huyu akarudi huku. Waache uchawa. Kama wao wanataka bahasha waongee tu namna nyingine. GSM ujue ni tajiri. Hata ukimpigia simu, bwana mimi nina shida kodi ya nyumba, na wanatumiwa tu. Au labda ndo kawapa masharti kwamba Waiongelee vibaya Simba ndo wapate hela nyingi. Kama ni hivyo mwacha tetee ugali wake, namuelewa.
Tuanze kuzungumzia sasa kikosi jinsi ambavyo umekiona Mwarabu. Yanga imecheza wachezaji maingizo mapya wote tumeona kila mchezaji kacheza. Kwangu tuanzie hapa. Mchezaji gani ambaye labda ukitizama unasema pale Yanga wamepata mchezaji kidogo ambaye atatusumbua?
Yule Celestine Akua jana baada ile mechi nilimpigia simu Kagoma. Bahati mbaya au nzuri hakupokea, sijajua. Alikuwa amebanwa, lakini nilikuwa nataka nimpe maagizo mapema sana, yani amalizane na yule mtu mapema sana. Yani atafute namna yote amfinye kidogo ili achechemee ende nje.
Apunguze makali.
Yani ukiachana na Pacome sijui nani, yule balaa, yule kuwa.
Celestine kwa
Yule balaa. Yani mapema sana angalie namna ya kumdhibiti asije akatuletea madhara.
na
Maana ukienda kupambana na adui yako lazima ujue strengths yake na weakness yake.
weakness ya hakika.
Kwa hiyo katika Pacome wameongeza strengths nyingine yule kuwa. Hao wengine wote wa kawaida.
Wengine wa kawaida.
Wengine wote wa kawaida. Sijui huyo Dumbia sijui na wote hawa wengine wa kawaida.
Wale kwamba ile AI ambayo tuliambiwa haijaonekana.
Wa kawaida ndo hao tu, ndo hao wachezaji tuwape muda. Uje mchezaji mpira apewe muda, anapewa mpira. Sijui umeelewa vizuri.
Mchezaji
Mchezaji mpira apewe muda, anapewa mpira. Wewe huwezi ukaenda kuomba kazi ya udereva alafu useme upewe muda. Ukifeli testing nenda nje katafute kazi sehemu nyingine.
na yule ambaye pia nimeona wakimposti kwa upande wa Kouma wakisema pia Ko Magic wanamuita hivyo watu wa Yanga.
Wale wapo sana hapa hapa kwetu, wale wengi wa kawaida tu. Kuna mchezaji una first touch tu, dribbling yake, shoot, unajua huyu hapa kuna mtu. Lakini wale wengi hapa kwetu hapo. Wale yule atachukua namba mbele ya Mudathir Yahya. Kweli kabisa unataka matokeo, unapewa Mudathir Yahya, huyu hapa mapafu ya mbwa, huyu hapa Kouma, unaanza na nani wewe ndo kocha? Haya tuone tarehe 16 watu anzishie huyo Dumbia, watu anzishie Kouma, watu anzishie Celestine Ekua au Bala Conte, watu anzishie kama kweli wanajiamini. Wale wale wanaocheza siku zote wale ndo atapenya Celestine Ekua, baadaye labda sabu ndo wataingia mnaowataka nyinyi.
Wao wengine lakini ya Celestine kwanza akapenya.
Haya Celestine Ekua atapenya.
Na ukitizama labda kwa upande wa wale wachezaji ambao kuna wachezaji ambao ni wazawa na wenyewe jana wamepata nafasi, wakina Edmund John, wakina nani huyu Offen Chikola, ubora wao ukiutizama wanakwenda kupoteza viwango pale, ama wakipewa muda kuna jambo kubwa wanakuja kulitoa hapo baadaye, tukapata wakina Mzize wengine
Ile ni nyongeza ile. Ukienda sokoni ukishachukua furushi la matikiti au sijui nyanya sijui nini, kuna zile moja mbili unapewa, zile ndo zinakuaga hivyo. Wale mashindano yao watakuja kucheza NBC nini
au nani kombe la Mapinduzi, yes, au hatua za awali sasa CRDB.
Mapinduzi, sijui Muungano au FA au timu ishashinda goli 3 4, ndo utaona. Wewe unataka jambo lako kweli kabisa, unataka jambo lako mtie Edmundi, Waarabu wanakuja namna hii, nywele zishatota jasho zinapepea namna hii.
Hawakuelewi watu
Walijaza wanaume 60,000 pale wakina Aziz Ki na nani wakakosa goli. Goli moja uwanja mzima walikosa. Sasa wewe ndo watu wanataka jambo lao, Waarabu wachapagawa, wanatafuta aggregate ya goli moja. Ututilie Edmundi sijui shehe wangu. Wale masesa wenyewe wanasema nyongeza.
na nini Masesa.
Masesa. Nyongeza yani ile umeshachukua gengeni fungu la dagaa una au vidagaa mchele vile unapewa vile vile udambu udambu yule.
Sawa bana, lakini mmoja mchezaji ambaye wakati anasajiliwa aliclick sana, alikuja na followers 6,000 lakini kwa siku moja ikafika 50,000 na alikuwa ni kwa upande wa Musa Bala Conte. Jana kiwango chake alivyocheza umekionaje? Unaona kabisa kwamba Young Africans wamepata mali ambapo labda watakwenda kusahau kuhusu Khalid Aucho ama na wenyewe pale itakuwa kama wamepigwa hivi.
Nikizungumza kama professional uchambuzi kuhusu soka, si mchezaji mbaya. Na mchezaji anapobadilisha mazingira ya klabu au nchi, kuna vitu vingi vingi vinamfanya asiwe form. Mwingine inamchukua muda, kama alivyokuja nani Luis Jose Miquissone. Alistruggle sana kwa mara ya kwanza, so huyu wa mara ya pili, hadi baadhi ya watu wakataka kumkataa, lakini baadaye akakliki akapiki, gari likawaka. Sasa kuna yule mchezaji ambaye mchezaji mpira kweli ni mchezaji mpira, unampa mpira anacheza. Kuna wengine madalali unawapa muda, watafute kwanza nyumba yenye vyumba viwili vitatu.
Kwa hiyo Conte ni dalali ama anapewa muda ama yeye apewe mpira?
Yeye tumpe muda, tumpe muda kwanza.
Kwa anaingia kwenye grupu la madalali.
Lakini kama yeye ndo alitumika kama kigezo cha kumkata Khalid Aucho, hapa kuna hela imepigwa hapa.
Kama hebu Mwarabu tuiweke vizuri watu waweze kukuelewa.
Yaani kama unamwacha Khalid Aucho kwa ajili ya Moussa Balla Conte, hapa kuna 10% hapa imepigwa.
Kuna 10% hapa.
Kuna 10% hapa imepigwa hapa. Kama ni hivyo, kama ni jicho la ufundi limeangalia, maana uzee wa Khalid Aucho sio ujana wa Moussa Balla Conte.
Mwarabu unaongea Kiswahili fulani hivi nashindwa kukitafsiri moja kwa moja.
Mpira uchezwi chumbani, shekhe wangu. Mpira unachezwa hapo tunauona. Mpira sio kama michezo mingine uje utuambie bwana nimefunga 3 jana na kati mlikuwa wawili tu.
Hatuna uhakika.
Hatujui. Umeshanielewa? Mpira utawekewa mali pale ifikie mali. Kama una pumzi utaupata mpira. Awe na kuwekea wewe ndo kocha wa timu ya taifa, una viungo Khalid Aucho na Moussa Balla Conte, unaenda na nani?
Bila kupepesa haitaki unafiki, unaondoka na Aucho.
Iko hivyo. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo sasa kama umetuambia Khalid Aucho mileage zimesoma, umri umekwenda, hawezi kukupa kila kitu, ndo tuletee basi Moussa Balla Conte? Au ndo tuliwaingiza chaka sisi? Manake sisi tulisema Conte kumbe Kante.
Chenga, chenga ya mwili.
Sasa inawezekana. Well and good, ngoja tumpe muda ili tuone.
Jana kwenye moja ya mahojiano nilifanyikiwa pia kuzungumza na Wilson Oruma, miongoni mwa wachambuzi wa kabumbu nchini. Yeye alisema kwamba Young Africans wana combination ambayo ni hatari, ambapo akifikiria kwenye mechi ya tarehe 16 yeye mwenyewe anashtuka. Anawaza kama Doumbia, Pacome na Celestine Kwa, ama umtoe mmoja wapo then umuingize na Mzize. Huo utatu ukikaa pale juu na safu ya ulinzi wenu ambapo yuko pale akina Rushine De Reuck na wengine ambao wako akina Chamou Karaboue. Yeye anatetemeka, anasema sijui kama wataweza kuzuia huo utatu wa Young Africans.
Hiyo fia walitutisha hata mwaka jana wakati wako wa Victown wakapiga picha ya Pacome, Aziz Ki na Chama. Mwisho wa siku tunajua kilichotokea.
Mwarabu na kumbukumbu
Yaani mwaka jana hata ligi haijaanza, hata ngao jamii zikapostiwa picha sana Pacome, Chama na kuna story moja alizungumza Kaka wakati yuko AC Milan. Anasema kabla ya mechi, wakati wako Brazil national team wakiitwa, wakati kabla ya mechi haijaanza wanachukua na Kaka, Ronaldo de Lima, Luis Nazario de Lima, Ronaldinho Gaucho, umeshaelewa? Adriano. Yaani kuna wamba kama watano hivi, alafu wanakaa shura hivi, wanajikusanya pembeni tofauti na wale wachezaji wenzao.
kama wanajadili jambo hivi.
Kama kumbe ile ilikuwa ni mind game wanatumia. Hasa wale timu pinzani wale jamaa wanajadiliana nini wale, tutatoka kweli hapa? Yaani mchezaji tayari anakuwa na fear, yani anaogopa, yani anaona da, hapa leo hapa ngoja tucheze tu tukamilishe wajibu. Lakini ukiingia kwenye mpira ukakutana na mwamba kutoka Kigoma, mtukazi, mwili chuma ule mwembamba wa reli, akakuingia kweli maungoni, mwenyewe una Yusuf Kagoma huyo.
Unaomba sababu.
Yusuf Kagoma, hapa kuna Lasane Kante. Bwana wewe, sisi tunashukuru Mungu katupa umri, Simba hii tunaiona. Mwaka jana tulikuwa hatuna timu, ubingwa ukaamuliwa mechi ya mwisho. Mwaka huu tunakuja tena hatuna timu. Sijui umeelewa vizuri
Hamna timu kivipi Mwarabu, na tunaona maboresho ni mazuri na ni makubwa yamefanyika msimu huu.
hayo mazungumzo yako, lakini wao wanatuambia hatuna timu, watatupiga za kichwa.
Yaani wao ndo wanasema hivi.
Hatuna timu. Mwaka jana nawakumbusha hatuna timu, ubingwa uliamuliwa mezani.
Mechi ya mwisho
Refa akaja na matokeo yake mezani. Bwana, ile pale penati hao wanatakiwa wao mabingwa. Tumekubali. Mwaka huu tunakuja tena hatuna timu vile vile. Sijui umeelewa vizuri?
hapo nimekuelewa.
Hatuna timu sisi.
Hamna timu lakini tuzungumzie pia tarehe 16, sio mbali. Leo ni tarehe 13, ni 3 days to go. Tunakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo pale kwa Mkapa. Vikosi vyote wewe umeviona, Yanga umeiona inavyocheza, japokuwa umesema kwamba haujaona ile unayoifahamu wewe na Simba unayoifahamu. Lakini unasema kabisa kwa usajili huu Yanga ukimwongeza fulani na fulani kutakuwa kuna shughuli pevu. Lakini sisi kwa sababu tuko hivi kutakuwa na shughuli pevu. Tuongee ukweli Mwarabu, Simba anachomoka ama Yanga anakwenda kukataa uteja tena?
Simba kuchomoka au kutochomoka inategemea na mbinu za Fadlu. Lakini mechi ni ngumu. Na iko 50-50 hadi dakika hii.
Kwamba ipo 50 kwa 50.
Umeshanielewa vizuri? Atakayeamka vizuri na mbinu zake vizuri, akachanga mbinu zake vizuri, atashinda hiyo mechi. Umeshanielewa? Wewe una Jonathan Sowah juu pale. Pale juu ya dari kabisa una Jonathan Sowah. Yaani kwenye ukienda hewani unapasuka kwanza afu ndo anaweka. Mbavu ya kulia una Elie Mpanzu, mbavu ya kushoto sasa sijui atacheza nani? Mohamed Bajaber, sijui ni Kibu Dennis, sijui ni Maema, sijui Jean Charles anajua kocha, mimi sio kazi yangu wala sitaki kumuingilia. Hapa chini sijui itakuwaje, atacheza Alassane Kante na Kagoma huyu yeye mwenyewe anajua. Kuna huyo Kamara versatile player huyo. Sijamwona akicheza mazoezini tu akidaka, lakini namba zote anacheza. Namba 3, namba 6, namba 2, namba 4, namba tumwachie Fadlu ataamua nini. Lakini ni mechi ngumu na ni mechi nzuri na ndio kipimo kizuri cha kuwafuata wale wa Gaborone kule.
Kwamba mechi ya Kariakoo Derby ni mechi pia ya kipimo kizuri kwa ajili ya mechi ya kimataifa.
Kwa ajili ya wale wa Gaborone. Kipimo kizuri sana.
Mwanaume, nikushukuru kwa wakati.
Karibu sana.